Naam, dalili zenye kuhalalisha, zenye kuruhusu kuweka wazi uso, likashfi wajhi, kuufunua uso, si ndio jamani? Shasoma dalili za yenye kuzuia, si ndio? Sasa hizi ni adillatul mubihina likashfi wajhi, hizi ni dalili za wale wenye kuruhusu kuweka wazi uso wake mwanamke. Wala a'lam, mimi Sheikh Ibn Uthaymeen anasema sijui mimi, liman ajaza, kwa yule aliyejuzisha. Wala a'lam, mimi sijui, liman ajaza, kwa yule aliyejuzisha, nadhara alwajhi walkaffaini, kuangalia uso na viganja viwili, minal ajnabiyya, kwa mwanamke aliyokuwa ajnabii, dalila min alkitabi was sunna. Mimi sijui dalili kutoka kitabu na sunna, siwa ma yati, isipokuwa hizi zinazofuata. Wala a'lam, mimi sijui, liman ajaza, kwa yule aliyejuzisha. Aliyejuzisha nini? Nadhara alwajhi, kuangalia uso, walkaffaini, na kuangalia viganja viwili, minal ajnabiyya, kwa mwanamke alajnabiyya, dalilan min alkitabi was sunna. Mimi sijui dalili katika kitabu na sunna, siwa ma yati, isipokuwa hizi zinazofuata hapa. Al-awwal, kauli ya mwanzo, dalili ya mwanzo wanayoitumia, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyosema, wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao wanawake, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yenye kudhihiri, isipokuwa yale yenye kudhihiri. Hii dalili yao ya mwanzo. Haithu qala Ibn Abbas, kwa namna ambayo amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema nini? Hiya wajhuha, huwa ni nini? Ni uso. Hiya wajhuha, kilichotajwa hapo, illa ma dhahara minha, ni uso wake. Naam, wakafaha, na viganja vyake viwili, wal khatam, pamoja na nini? Pete. Sawa, pamoja na pete. Qala al-A'mash, amesema al-A'mash an Sa'id ibn Jubairi, hadithi kutoka kwa Sa'id ibn Jubairi, an kutoka Ibn Abbas. Wa tafsiru sahaba hujja, na tafsiri ya sahaba ni hoja, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Tafsiru sahaba ni hujja ala al-itlaq, sawa sawa, hujja kama taqaddama. Dalili yao ya mwanzo ni hiyo. Vipi? Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Qala Ibn Abbas hiya alwajhu walkaffaini walkhatam. Dalili ya mwanzo kwamba mwanamke anaruhusiwa kuweka wazi uso wake, dalili ya mwanzo. Athani, dalili ya pili, ma rawahu Abu Daud as-Sijistani, ni kile ambacho amekitaja al-Imam Abu Daud katika sunani yake, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka mama wa waumini Aisha, radhi za Allah ziwe juu yake, anna Asmaa binti Abi Bakar, kwamba Asmaa binti Abi Bakar, nani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Asmaa binti Abi Bakar nani yake? Shemeji yake, si ndio? Naam. Anna Asmaa binti Abi Bakar, Asmaa binti Abi Bakar dakhalat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aliingia nyumbani kwa mjumbe wa Allah. Kwa aliingia kwa shemeji yake, aliingia kwa ndugu yake. Naam. Dakhalat ala Rasulillah, aliingia kwa mjumbe wa Allah. Wa alaiha thiyabu arriqaq, hali ya kuwa ana nguo iliyokuwa nyepesi, ana nguo iliyokuwa nyepesi. Fa'arada anha, Mtume sallam akafanya nini? Akampuuza. Fa'arada anha, akampuuza. Waqala, akasema Mtume sallam, ya Asma, we Asma, innal mar'ata, hakika ya mwanamke, idha balaghat, atakapofikia mwanamke, sinna almahid, muda wa kubaleghe, umri wa kubaleghe, lam yasluh, haisilihi kwake yeye, an yura minha, kuonekana yeye, illa hadha wa hadha, isipokuwa hiki na hiki. Wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi, akaashiria katika uso wake na viganja vyake. Naam, hadithi ametaja Imam Abu Daud rahimahullah katika kitabu Libas. Nirejea hadithi. Ma rawa anna Asma bint Abi Bakr, Asma bint Abi Bakr dakhalat ala Rasulillah, aliingia kwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alaiha thiyabu arriqaq, hali ya kuwa ana nguo iliyokuwa nyepesi. Fa'arada anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuza. Waqala, akasema, ya Asma, Ewe Asma, innal mar'ata, hakika ya mwanamke, idha balaghat sinna almahid, anapofikia umri wa kubaligh, lam yasluh, haisilihi yeye, an yura, kuonekana, minha, kutoka katika mwili wake, illa hadha wa hadha, wa ashara ila wajhi wa kaffaihi, akaashiria uso wake na viganja vyake. Athalith, dalili ya tatu wanayoitumia, ma rawahu al-Bukhari, hadithi imo ndani ya Sahih al-Bukhari wa ghayruhu, na wengineo, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka Abdullah ibn Abbas, anna akhahu, hakika ndugu yake nani? Al-Fadl, ndugu yake ambaye ni Al-Fadl, kana radifan linnabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mpakiwa nyuma na mjumbe wa Allah, kapakiwa na mjumbe wa Allah kwenye mnyama. Kwa hiyo yule mnyama anamuendesha mtume, halafu Fadl yuko wapi? Yuko nyuma kapakiwa. Fi hijjati alwadaa, katika hija ya kuaga. Fajaat imra'atun, akaja mwanamke, min Khath'am, kutoka katika kabila la Khath'am, mwanamke mmoja akatokezea katika kabila la Khath'am. Faja'ala al-Fadlu, akawa yule Fadlu yule, yandhuru ilaiha, anamwangalia yule mwanamke, watandhuru ilaihi, na mwanamke naye anamwangalia Fadlu. Nini? Nadhara. Nini hiyo? Nadhara. Ukiachia nadhara hii sasa, angalia mwanamume Fadhl anamwangalia mwanamke na mwanamke anamwangalia nani? Anamwangalia Fadhl. Faja'ala an-nabiy, akawa mtume sallallahu alaihi wasallam, yasrifu wajha al-Fadl, anaugeuza uso wa Fadl ila shiqqi al-akhar, kuelekea kwa upande mwingine. Kama vile tunakadiria vipi maneno, tunakadiria vipi? Simtazame, tunakadiria maneno haya, sawa eh? Fafi hadha, katika hili dalilun, kuna dalili ala anna hadhihi almar'ata, kwamba huyu mwanamke kashifatu wajiha, alikuwa uko wazi uso wake ulikuwa wazi. Arabi, ya nne, ma akhrajahu al-Bukhari, ni kile ambacho amekitaja al-Imam al-Bukhari kadhalik wa ghayruhu, na wengineo, min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka Jabir bin Abdullah radhi za Allah ziwe juu yao, fi salati nabii, katika sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam, binnasi, sala ya mtume sallam kuwasalisha watu salata al-Eid, sala ya Eid. Thumma wa'adha an-nas, mtume sallam katika sala ya Eid alisali, thumma wa'adha an-nasa, kisha akawatolea watu mawaidha, wadhakkarahum, na akawakumbusha wao. Thumma madha hatta ata an-nisa, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka pale palipo alipohutubia, hatta ata nisa, mpaka akawaendea wanawake kwa lengo la kuwaidhi nani sasa? Kwa wawaidhi wanawake. Fawaadhahunna, alipofika pale mtume sallam akawawaidhi wanawake, watakarahunna, na akawakumbusha wanawake. Waqala, kisha akasema, ya maashara nisa, enyi kongamano la wanawake, tasaddaqna, toweni sadaka kwa wingi, fa inna kunna, hakika yenu nyinyi wanawake, aktharu hutabi jahannam, ni wingi wa kuni wa motoni. Kuna motoni huko nyinyi ni wingi kweli kweli. Faqamat imra'atun, akasimama mwanamke, min sittati an-nisa, mwanamke ambaye alikuwa katikati ya wanawake. Huyu mwanamke hakuwa mbele wala hakuwa nyuma, alikuwa katika sittati an-nisa, katikati ya wanawake. Mwanamke wenyewe ni safaul khaddain, anabaka katika mashavu yake mawili, yani rangi yake ya mwili na rangi na baka hapa kwenye shavu tofauti, ana kama baka hivi, sawa eh? Alhadith. Walaula anna wajha makshuf, lau kama uso wake haukuwa wazi, maurifa, asingalijulikana annaha, kwamba yeye mwanamke huyu safaul khaddaini, kwamba alikuwa na baka katika moja ya shavu lake, kwamba alikuwa anabaka. Hadha ma a'rifuhu min al-adilla. Sheikh anasema haya au hizi ndio katika zile ambazo ninazozijua katika dalili, allati, dalili ambazo yumkinu, inawezekana, an yastadilla biha, akatolea dalili, ala jawazi kashfi alwajhi, katika kujuzu kuweka wazi uso, lilajanib, kwa wanaume wa kando, min almar'a, kwa mwanamke. Dalili hizi ambazo aljawabu an hadhihi aladilla, jawabu ya dalili hizi Kesho insha Allah takuja kumaliza kitabu biauni llahi wa qudratihi wa mannihi. Naam, sallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad.